Wachambuzi wanasema kundi la Islamic State limeanza kushindwa nguvu hasa baada ya kuondolewa kwenye mapango yake huko Iraq na Syria. Na vilevile wanaeleza kwamba kundi hili hivi sasa linashindwa vita ya kutangaza propaganda. Mkamiti Kibayasi anatueleza zaidi.
Kuna video ya karibuni iliyotengenezwa na vyombo vya habari imeiangamiza Islamic State.
It looks like this is in Raqqa. They're trying to portray the Islamic State's army still this professional, capable, well-oiled machine.
Inaonekana kama imetengenezwa mjini Raqqa. Wanajaribu kuonyesha kuwa jeshi la Islamic State bado lina ujuzi, lina uwezo na chombo kilichopangika.
But I mean, this is three guys in one truck in an abandoned city, miles apart from they used to be.
Lakini kwa hakika hawa ni watu watatu ndani ya lori katika mji usio na mtu yeyote.
Charlie Winter amekuwa akichunguza propaganda za Islamic State tangu kundi lilipoanza harakati zake.
The Islamic State is far less productive than it's ever been. I mean, it's almost as if just mute its But in October, that was when it really just went silent.
Kundi la Islamic State limepungua nguvu zake kuliko ilivyokuwa. Ninamaanisha kwamba ni kama mtu amezima matangazo yao ya propaganda. Lakini ni mwezi Oktoba ambapo kila kitu kilizimwa.
I think that media centers have been destroyed around Raqqa and
Huo ni wakati vituo vyake vya matangazo viliharibiwa huko Raqqa na Mayadin huko Syria.
Maeneo yaliyokuwa yanashikiliwa na Islamic State yamepungua kabisa ukilinganisha na maeneo iliyokuwa ikiyadhibiti mwaka mmoja uliopita. Hivyo basi ina vyanzo vichache kuweza kuunda tena vyombo vya matangazo. Wanajeshi wa ushirika walipambana na ISIS na kuweza kufahamu umuhimu wa propaganda zake. Winter anasema wanamgambo wanapanga upya matarajio ya wafuasi wao ya kupata ushindi na ndoto ya kuwa na himaya ya Kiislamu ili kuendelea kuishi.
that it still has weapons, that it still has social that it is still even if it doesn't have territory, it still has
Hata kama hawana maeneo hayo, bado wana itikadi, bado wana uungwaji mkono, bado wana waumini wa kweli wanaojiua wenyewe kwa kutumia jina lao.
themselves in its name.
Katika miaka ya nyuma, propaganda za ISIS zililenga kuwarubuni waumini wake wa kigeni ili kuishi katika maisha ya ndoto ya Uislamu. Winter anasema hii leo kundi la Islamic State linadai lina uwezo wa kufanya mashambulizi ya ugaidi mahala popote duniani, kama vile mifululizo ya mashambulizi ya gari huko London na miji mingine ya Ulaya na huko New York nchini Marekani mwezi Oktoba. Kundi hilo linadai mashambulizi hayo ndiyo mafanikio yake hivi sasa, ingawa hakuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai hayo. Na hivyo jukumu la hatua hii, anasema Winter, limebaki kwa vyombo vya habari kukabiliana na madai hayo ya Islamic State. Kutoka hapa Washington DC, naitwa Mkamiti Kibayasi.
Siku ya Jumatano, Rais wa Marekani Donald Trump ametambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel, akitangaza kwamba hata ubalozi wa Marekani utahama kutoka Tel Aviv kuelekea Jerusalem. Swala hili limepokelewa kwa kiasi gani? Tuungane na mwenzangu Abdu Shakur Abud aliyeko chumba cha habari atueleze zaidi, hasa pale ambapo Trump akieleza ataendelea kuzingatia amani ya Mashariki ya Kati kati ya Israel na Palestina kuendelea kudumu.
Kwa hakika Sande, kwa takriban viongozi wote wa dunia wameeleza usikitifu au kuulani uamuzi aliochukua Donald Trump siku ya Jumatano katika ikulu ya White House.
It is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Nimeamua kwamba huu ni wakati wa kutambua rasmi Jerusalemu kama mji mkuu wa Israeli. Wakati marais waliotangulia wamechukua suala hili kama ni ahadi ya kampeni, wameshindwa kulitekeleza.
While previous presidents have made this a major campaign promise, they failed to deliver.
Hii leo mimi ninalitekeleza. Nimeamua kuchukua hatua hii kwa maslahi ya Wamarekani na katika kutafuta amani kati ya Israeli na Wapalestina.
Today, I am delivering. I've judged this course of action to be in the best interest.
Katika hotuba yake, Rais Trump alisema anataka kuleta mabadiliko baada ya miaka mingi ya mzozo wa Israel na Palestina kushindwa kupata suluhisho, akisema ni wazi kutakuwepo na upinzani na kutokubaliana na uamuzi wake, lakini anatoa wito wa utulivu na sauti ya kustahimiliana, akisema Marekani ina dhamira ya dhati kupatikana amani ya Mashariki ya Kati. Lakini viongozi wa Palestina mara moja wamelaani uamuzi huo. Rais Mahmoud Abbas amesema
إن هذه الإجراءات المستنكرة والمرفوضة تشكل تقويضا متعمدا لجميع الجهود المبذولة من أجل تحقيق السلام وتمثل.
Hatua hizi za kulaaniwa na kutokubalika zinahujumu kwa makusudi juhudi za amani na kutangaza kwamba Marekani inajiondoa katika jukumu la kuwa mpatanishi wa utaratibu wa amani.
Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesema swala la Jerusalem linabidi kutanzuliwa kupitia majadiliano kati ya pande mbili kwa msingi wa maazimio ya Baraza la Usalama. Umoja wa Nchi za Kiarabu umelaani uamuzi huo, huku viongozi wa Ulaya wakieleza upinzani wao kutokana na Trump kutambua Jerusalem ni mji mkuu wa Israel. Wapalestina wameitisha siku tatu za kueleza hasira.
Zao ikiwa ni pamoja na maandamano. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema hilo lilikuwa ni tangazo la kihistoria, kwani mji wa Jerusalem umekuwa mji mkuu wa Wayahudi kwa miaka 3000 na mji mkuu wa Israel kwa miaka 70, jambo ambalo viongozi wengi wa nchi za Kiarabu hawakubaliani nalo.
בהזדמנות הזאת אני רוצה לבשר לכם.
Nakushukuru sana Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari. Na kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa siku ya leo. Jina langu ni Sunday Shomari.